Kuandamana ni ushamba. Nchi ya leo ya Tanzania, mtu anayeandamana ni mshamba. Nchi ya leo mtu aandamani, nchi ya leo watu wanakaa chini, na ndio maana hata viongozi wao wakubwa wamekaa chini. Sasa huyu kijana katokea wapi kuandamana? Ni kukosa shughuli. Maana mawaziri wetu, umetoa mswada wako, umeshatoa mswada wako, watu wameupokea, wameupuuzia? Hapana. Maana viongozi ambao rais wanamsaidia kazi rais wako mbashara, muda watu wako mbashara, wanapokea mawazo, wanapokea maoni. We unataka kuwaingiza watu site, eti tuandamaneni, tunaelekea Ikulu. Nikasema jamani, kumbe bado nchi ina watu wa shamba namna hii, eh? Foolish.
Eh?
Foolish. Foolish kabisa. Yaani kile kijamani foolish. Mr. ni foolish. Hivi bado kweli serikali ya Mama Samia unawaambia watu wakaandamane? Sasa hivi watu tunatembea kama maroboti, tuko hivi. Nyata, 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 nyata. Uongo wanangu? Alafu wao wanatuambia tukaandamane eti kisa nini? Ripoti ya spika imesema hivi. Ripoti ya spika imesema ripoti ya CAG itajadiliwa baadaye, baada ya bunge linalofuata. Wewe unatutuma site tukaandamane. Unajua athari za kuandamana? Yaani tuache kutekeleza majukumu ya nchi hii, tuwatume vijana wetu wakaandamane site. Yaani ni foolish. Foolish kabisa. Foolish, jamani, yani ni foolish. Yaani hata mkimwona waambie wewe foolish brother. Yaani foolish kabisa, msicheke, ni foolish. Nyinyi msicheke, yule mtu foolish. Leo taifa la Tanzania, leo nchi ilivyokuwa imenoga hivi,